Kuna vitu ambayo nimekuwa najaribu kuunganisha hapa na nimepata picha kamili. Na mimi ningeomba tu niwaelezee kila kitu sababu hawa watu wamekataa kuongea ukweli, na mimi naomba mkuwe tayari kusikia hii maneno. Mimi kitu ile nataka isikuwe na vurugu wala vitu, isikuwe na mambo mengi.
Nyamaza Mike. Nyamaza.
Na mbona hukufunga gate?
Nyamaza!
Funga gate aje na wewe ndio unachunganga?
Babe.
Nyamaza! Na wewe sijakupea ruhusa ya kuongea. Unajua hapa ni kwa nani?
Wewe ndo nani?
Unaniguza, unaguza nani?
Wewe ndio nani?
Ona.
Unaniguza mimi?
Wewe ndo
Tafadhali,
Ana
nani?
tafadhali, tafadhali, ona.
udem. Seki udem. Seki udem.
Tafadhali, ona.
Mimi nitaua udem.
Acha Amanda, Amanda.
Unajua
Amanda, it is not what.
Don't dare babe me.
Please, babe.
Please babe nini?
Please forgive me.
Usijaribu.
It is not what you think.
Usijaribu, nimekwambia shut up. Who are you? Na uongee wewe mwanamke. Ongea. Who are you?
Please.
When Na nimekwambia
Please, babe. Please, tafadhali.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku ingine njema sana, tunarudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa guys, tuko kwa meeting na tuko na maneno ambayo inaendelea tayari. Kesi ni Amanda na hatujasuluhisha. Tumekaa hapa kwa sababu ya kusuluhisha ili tuweze kujua hii maneno inaisha namna gani, na niko hapa na daktari. Ameniambia kwamba nitafutane na Cate, akaniambia nitafutane na Mike. Jana tukiwa hapa kwa hiyo meeting yenye tulikuwa jana, nadhani wengi mliona daktari aliamusha Cate kwa meeting, lakini leo amehitaji sana akuwe hapa. Yeah, Cate uko aje?
Nzuri.
Uko salama?
Eh, niko salama.
Yeah, Mike uko aje bro?
Ni kung'ang'ana tu.
Okay, uko aje Cate? Nani Amanda I mean.
Mimi niko salama.
Uko salama?
Yeah.
Mambo itakuwa sawa, usijali.
Amen.
Okay, daktari uko aje?
Niko mzima, nashukuru.
Asante.
Ndio.
Umeniambia kwamba nitafutane na watu, daktari wamefika, ulitaka kuzungumza nao, unaweza zungumza nao sasa.
Yes, mimi nashukuru kwanza kwa kufika hapa leo, sababu unajua vile tulikuwa hapa jana, kuna mambo ambaye nilikuwa nataka kuthibitisha. Na unajua mimi kabla nianze kazi, huwa nataka nisikie upande yote. Na nilisikiza kila kitu na unajua mpaka nichukue muda kuenda kuangalia nione wapi na wapi na hii kesi iko namna gani. Na kuna mambo mengi ambayo ilijitokeza. Na ndio maana ikafanya niitane hapa leo ili nataka ukweli ijulikane na nataka hawa watu waongee ukweli. Sababu huyu msichana kwanza ni innocent kabisa, huyu msichana Amanda. Hii mali ambaye anadai, hii mali ni yake na iko mikononi mwake. Na kuna watu ambaye walikuja kwa maisha yake, yani walikuja kama kupe, walikuja kumnyonya, wachukue vitu zake. Na mimi nashukuru kwanza kwa kunitafuta na amenipata wakati sahihi, sababu najua angechelewa kidogo vitu mingi ingeharibika sana. Na hii swali nataka niulize tu hawa watu ambaye, huyu kijana ulisema anaitwa nani?
We mzee, ni kama mimi ndio naguizia hiyo story sana.
Nimekuuliza tu jina, nikumbushe jina yako.
Jina yangu ni Mike.
Na huyu mwingine?
Mimi naitwa Cate.
Sasa swali ambaye nataka tu niwaulize, wewe na huyu kijana mmejuana kwa muda gani?
Sio muda mrefu sana lakini tumekujuana tu.
Unajua ni vizuri uongee tu ukweli, sababu unajua ni nini niko nakuuliza. Nataka tu uongee ukweli. Nataka muongee ukweli. Na museme tu mlikuwa na mipango gani kwa maisha ya huyu msichana.
We mzee, sasa nikuulize mambo ya hii mambo ya kujuana kujuana. Si ulikuwa umekuja kuangalia vitu hapa?
Mike, na unateta nini? Si ujibu tu maswali mnaulizwa. Lazima ufanye kila kitu ikuwe big deal.
Vitu gani?
Kujuana na mtu siku moja na kujuana siku mingi si ni the same?
Kuulizwa jina peke yake Mike unafanya nini ya?
Si ulikuwa umekuja kutafuta vitu zako, mambo ya kujuana nini tena imetoka wapi?
Kujuana na mtu siku moja na siku mingi si ni the same?
Hakuna cha the same. Hakuna cha the same.
Wakati tunajuana ihusu, haiwahusu.
Haituhusu aje?
Eh, haiwahusu.
We mzee, fanya mambo
Na nyinyi ndio mtaka vitu zangu
Wewe ndio kuhusu na nini?
yako yenye imekuleta, mimi sijui mambo yako.
ndio vitu zangu zipotee. Hainihusu, haituhusu aje?
Tumejuana muda yenye inafaa tujuane, yenye Mungu amepanga.
Na unakuanga na kiburi we mwanamke.
We mzee,
Kiburi ya si hauna pesa, hauna nini. Hata nashangaa hiyo kiburi inatoka wapi?
Wewe ndio unajua sina, niko nayo.
umeletwa hapo ufanye sijui hii kazi yako ya kutafuta hizo document.
Unajua,
Hizo ndio ungefai ufikirie sasa hivi.
wacha nikuambie kijana, Kuna vitu mingi ambayo nataka ujue na unajua uko kwa giza. Na hii vitu ukijua unajua ni wewe mwenyewe utaaibika. Na ni vizuri urudi chini ili nikuambie ni nini ambayo inaendelea katika maisha yako na ujue ni watu wagani ambayo unaishi nao. Najua ukijifanya mjuaji na mimi nakuacha tu, nitakuacha uumie. Ukuje uone yale ambayo yatatokea huku mbele na mipango ambayo umepangiwa. Unajua wewe unaona ni kama una akili mingi. Usione mimi mzee hivi uanze kunidharau, uanze kuongea vile unataka. Ni vizuri unisikize na nikufunulie mengi.
Anakusikiza kwa nini anajijua? Mbona akusikiza na anajijua?
Wewe.
We mzee umesema niko
Mike kijana wa
Si kila mtu
kwa giza.
26,
Hiyo
ako na maisha yake.
wewe wa 24 bado mnaendelea kupigana na mzee.
inamaanisha nini niko kwa giza?
Kila mtu ako na maisha yake, anajijua.
Si mnyamaze.
Kitu ile mimi nauliza huyu kijana, uko na mipango gani na huyu mwanamke Amanda?
Kujifanya mnajua kila kitu.
Wacha nianzie hapo tu.
Nani huyo?
Uko na mipango gani na huyu mwanamke? Kwa saa hii uko na mipango gani na yeye?
Mimi si tulimalizana, sina mpango gani ingine?
Tulimalizana kwa umeenda na documents zangu. Surely. Unaona kaa ni fair?
Mpango wewe unasema nini?
Tafadhali tuelezee tu kila kitu. Huyu mtu anachosha tu akili. Hata tukiendelea kubishana na yeye sidhani tutafika na mwisho. Hatutaimalizana.
Sasa kitu ile mimi nataka, sababu mimi nilitaka aongee tu ukweli yote ambaye anajua kuhusu maisha yake na kuhusu vile mlipatana na mpaka saa hii vile mmefikia. Nilikuwa nataka tu mwenyewe aongee aseme hivi na hivi, ili unajua kama unataka kusamehewa ni vizuri uongee mambo yako, uongee ukweli yote, sababu huyu kijana amekuficha vitu mingi sana. Huyu kijana amekuficha vitu mingi sana.
Mike, useme tu hizo vitu umeficha, uweke tu wazi saa hii tu tuonekane nitakusamehea.
Vitu gani nimeficha tena?
Eh?
Si tulimaliza hii maneno ukasema umeleta huyu mzee ashughulikie maneno.
Hizo maneno zenye umeshinda umeweka ndani ya roho yako yenye unaficha, toa.
Na mzee, hiyo mambo yenye unasema sijui niko na mpango gani na huyu?
Kama unazijua usizitaje.
Mimi nazijua tena, ninaambiwa sasa anaficha nini hiyo?
Mpango wangu tu ni sameane hiyo maneno iishe.
Hakuna kitu ameficha. Hakuna kitu ameficha.
Eh?
Kwani wewe ndio kwa akili zake na kwa nini zake? Kwa mwili yake ndio ujue ni nini ameficha?
Hakuna kitu ameficha. Ni bwana yangu.
Na mimi nakuuliza tu kijana Mike, huyu mwanamke umekaa naye kwa muda gani? Huyu Cate. Hiyo ndio nataka tu nijue, alafu nikuelezee ni nini ambaye nataka nikuambie.
Tumekaa pamoja miezi 9.
Mambo ya kukaa na yeye acha kwanza tuache.
Nataka tu uongee.
Mimi by the way kitu nataka saa hii ni turudiane na Amanda.
Wewe na nani? Hey!
Tusahau hiyo maneno.
Ati urudiana na nani?
Unarudiana na yeye na mimi?
Nani?
Hata una akili, hauna
Mike,
Mnarudiana na yeye mimi nikiwa wapi?
adabu.
unakumbuka vile mama yako aliongelesha Amanda hapa mwisho?
Nakumbuka, lakini unajua maisha ni yangu saa hii. Na
Hiyo
Mkirudiana mimi naenda wapi?
unaona venye
maisha yako enda na huyo kitu wako. Mimi hakuna kurudiana na rudiana na wewe.
Nauliza mnarudiana mimi niende wapi?
Gabe.
Mimi niko na mimba yako na mnarudiana na niende wapi?
saa mzee, si ungefanya maneno basi turudiane na Amanda. Hiyo
Hakuna kurudiana, tunarudiana na wewe. Full stop.
Kitu ile mimi nataka kusikia kutoka kwako, nataka tu uongee ukweli yote.
Mnarudiana mimi nibaki wapi?
Na hii mambo yote ambayo mmekuwa mnaficha huyu msichana, sababu ukikataa kuongea mimi nitakuanika.
Niambie.
Mimi nataka tu mwenyewe uongee.
Anika, huyu haezi ongea.
sawa, acha niwaambie tu kweli. Mi ukweli mi yenyewe napenda Amanda. Na
Shut up. Napenda Amanda gani?
mambo za document,
Shut up we usiongee.
So mimi unipendi, mimi unipendi.
si utulie kwanza.
Nakuuliza unipendi?
Huyo ndo bibi yako saa hii na mamako ashamchagua. Mnafaa mbebane mrudi nyumbani.
Unipendi?
Mimi kitu nataka saa hii ni documents zangu na vitu zangu.
Nijibu, nijibu. Unipendi?
Bullshit.
Sasa sikupendi aje?
Na si unasema unataka kurudiana naye, unipendi?
Hizi zingine hata sifai kuwa naongea na takataka
Ah we. Mzee.
Wewe jibu maswali zenye unaulizwa haraka haraka, unaniwestia time.
Mimi
Jibu swali daktari amekuuliza.
niko na mimba yako hapa.
Amekuuliza uko na mpango gani na Amanda?
Unipendi?
Mi naomba tu anisamee. Yenyewe nilikosa.
Wa?
Nakosa, nimeshinda nikisema tu nisamee, nisamee.
Nisamee, nisamee.
Lakini
Kwani mimi ni Yesu
Unaona hata venye maisha yangu iko
mwisho hapa
nikusamee?
leo, ona venye iko.
bro, mkiwa hapa na mama yako mlikuwa mnaongea na kiburi sana kwa Amanda. Sasa hii tena bado unahitaji msamaha.
Unajua yule ilikuwa mama yangu. Saa mama yangu lazima angefilia uchungu venye pia walikuwa wanarusha maneno hiyo time.
Oh, mamako ndo anakupatianga hiyo nguvu.
Hakuna mtu, kila mtu alikuwa anawaka.
Kina nani?
Unajua ingekuwa kila mtu ametulia kila hii maneno tungekuwa tushamaliza.
Lakini mama yako si alisema kwamba uko na bibi ushago, tena unataka bibi mwingine.
Achana na maneno ya mama yangu.
Alisema kwamba uko na bibi mwingine ushago, unataka tena kuongeza Amanda na uongeze tena Cate yako hapa.
Mi kenye nitakwambia mzee, naomba tu yani uniombee nafasi.
Utaweza mabibi wawili?
We,
Hawezi.
Utaweza mabibi wawili?
Kama mimba yako asharuka.
Na ni wewe na mimba pekee.
Penye anaenda tunaenda na yeye, anaruka nini? Wewe ni yeye.
Mnaenda na yeye wapi?
Tunaenda na yeye, ni bwana yangu.
Hata nyumba mko nayo? Juu hiyo nyumba ya ushago naenda kuibomoa, mnaenda naye wapi?
Unabomoa nini?
Hiyo nyumba yenye najenga.
Hiyo ni iko kwetu.
Hata kama iko kwenu nitafika na niibomoe.
Mother-in-law wangu.
And there is nothing you can do about
Sababu
Tutaona.
it.
Nani?
Ubomoe nyumba gani?
Sawa. Hata nunua macho ine uone vizuri.
Nani Cate? Cate, nataka nikuulize swali. Tukiwa pale kwa nyumba kuna mahali ulikuwa unasema kwamba huwa unaenda kwa kina Mike, si ndio?
Eh, huwa naenda.
Unakumbuka?
Eh, huwa naenda.
Umeenda mara ngapi kwa kina Mike?
Mara mbili.
Mara mbili. Kwa hivyo wewe na mama Mike mnajuana?
Sikuwahi mpata.
Mko mpata.
Hey, unaenda kwa wenyewe kama mwenyewe hayuko.
Kitu ile nilikuwa nataka, sababu kuna mita ambayo nilikuwa nashika hapa na naona kuna mambo imejitokeza. Sasa sababu nimepea huyu kijana, nimepea huyu msichana muda ya wenyewe wajieleze maovu yao yote, lakini kuna vitu ambayo nimekuwa najaribu kuunganisha hapa na nimepata picha kamili. Na mimi ningeomba tu niwaelezee kila kitu, sababu hao watu wamekataa kuongea ukweli, na mimi naomba mkuwe tayari kusikia hii maneno. Mimi kitu ile nataka isikuwe na vurugu wala vitu, isikuwe na mambo mengi. Nataka tu munisikize, sababu mimi kazi yangu ni kuanika watu.
Unasikizwa kwa nini?
Anika.
Mbona unasikizwa?
Wewe kama hutaki kumsikiza toka uende.
Ah, anasikizwa kwa nini?
Hata wewe sijui unafanya nini hapa kwa hii kikao?
Kwani ako na nini? Anasikizwa mbona?
Juu tu ya mimba.
Mbona asikizwe?
He.
Eh?
Ay. Tulete.
Kwani amekuwa Mungu asikizwe?
Wewe tunaweza kupatia fare uendange kwenu ama urudi kwa mother in law wako.
Hakuna kumsikiza, tunamsikiza. Hakuna haja ya kumsikiza.
Kama hutaki kumsikiza toka.
Sisi ni watu wazima, kwani hatujui chenye tunataka? Wewe hujui kenye unataka?
We kitu yenye unataka enda ukaitafute na huko,
We, si mnyamaze tusikie kenye huyu mzee
Wewe hujui kenye
usituletee
anasema basi.
unataka?
hapa eh.
Eh?
We mzee ulikuwa unasema kuhusu nini?
Na utakuja kuturule we mwanamke.
Unajua sijakuelewa mimi.
Ha.
Sisi. Hakuna kitu ya kushinda tukisikiza.
Acha nikuulize kwanza, gari ulipeleka wapi?
Mimi nadhani unaongelea mambo ya document hapa.
Gari yangu ulipeleka.
Mambo ya gari si niliwaambia iko car wash na ukaenda ukachukua.
Car wash wapi Mike?
Sijaiona.
We, usinipandishe hasira saa hii juu nitakuwekelea mabari. Nisokutandika, nitakupiga wewe.
Utaniwekelea mabari aje? Kwa nadhani
Nitakupiga. Na unajua hakuna kitu unaweza nifanyia.
una we ni nini?
Unajua hakuna kitu unaweza do.
Ni nini?
We.
We nitakuharibu hii sura wewe.
Mimi nitakutandika. Tuharibu, haribu. Utadu, haribu.
Bwana hutatandikwa na huna kitu.
Nonsense.
Utatandikwa na huna chochote.
Wa.
Kaa chini.
Bro, tulia tu.
Na unipe gari yangu. Nielezee saa iko. Saa hii chap chap. Iko?
Gari sina.
Au una ulipeleka? Nipe do.
Do gani?
Nipe do.
Do ya nini?
Na by the way umenikumbusha.
Do ya nini?
Kwa account niliangalia ilikuwa 3.7, si ndio? Saa hii nimeenda kuconfirm. 700 iko. Iko wapi? 3.7 M. 700 iko. Ulipeleka?
Siulize huyu mzee ndiye labda atakwambia maneno yako.
Hey, sasa mzee ndo ataanza.
Tumeleta mzee hapa
Uwezi ongea tu ukweli.
ukweli gani?
Umekuwa kitoto tu, lazima tukuulize, tuulize mwalimu, tuulize nani?
700 ilienda wapi bro?
Huyu ni vitu anaanza kutengeneza saa hii hapa. Hiyo kwani sasa ndiye ameanza kuongea mambo ya 700?
Ile pesa ulikuwa unasema yenye mlikuwa mna save ya wedding ama?
Yes, ilikuwa 3.7 million. Nimeenda kuconfirm account after tumetoka ile kikao ingine. Napata ni 3M. 700 ilienda wapi? Anieleze 700 ilienda wapi? Na kuongeza gari yangu umepeleka wapi? Uliza mzee, uliza mzee. Kwani wewe una akili? Enye unaweza store data.
Hiyo maneno ya magari hapa yenye unaongelea sijui nini 700. Kwanza hiyo pesa ni yetu. Hiyo pesa ni harusi yetu.
Yetu wewe na nani? Wewe na nani Mike? Wewe na nani?
Mimi na yeye,
Kwani kitu
Wewe na nani?
mimi na yeye.
Kumpafu nyamaza umbwa.
Mimi na yeye
Na unanita wewe.
Chana.
usinichape. We.
Wewe.
We.
Tafadhali, tafadhali,
Wewe.
Niguza.
tafadhali, please.
Wewe.
Unaguza nani wewe mwanamke?
Please tulia tu usipigane.
Unaguza nani?
Tafadhali, please.
Eh?
Ni bwana wangu. Utashinda hapo hivyo kitu.
Wa.
Mna wenye ni mzee.
Kumbafu.
Achana yeye.
Mama mzee kwenda.
Achana yeye. Tafadhali.
Na unaniguza. Niache tu nikuonyeshe huyu mwanamke.
Please.
Unaniguza.
Kuja.
Tafadhali. Tafadhali tulia.
Unajua ungeniachilia tu nikufunzia adabu huyu mwanamke kwa sababu unanipiga mimi.
Haya.
Naomba ukae
Utashinda.
Mimi.
chini, naomba ukae chini tu.
Wewe shinda uking'ang'ana hapo hivyo.
Tafadhali please.
Ushinda hapo uking'ang'ana na mzee wa wenyewe.
Amanda, kaa chini.
Najua mimi sipendi vurugu na mimi nimetaka hii mkutano ikuwe ya amani.
Kaa chini Amanda, please.
Sasa mkianza hii mambo ya vita, mimi ndaamuka niende. Najua mimi mahali niko huwa napenda utulivu, na hii kesi sababu uliniletea mimi. Mimi ninajua mwenyewe vile ninaipeleka na vile mambo yako nitaitengeneza. Sasa ukianza kufanya hivi vitu ambayo unafanya hii, mimi sifurahii.
Director utanipatia hizo viatu.
Mimi sipendi vitu kama hii. Na hata kabla nianze hii mambo yako nilikuwa nimekuambia. Mimi huwa napenda amani mahali niko.
Director utanirushia viatu.
Kama kuna kitu unaulizana tu kwa utaratibu, lakini hii mambo ya kurushiana vita, matusi, mimi sipendi. Nadhani hapo unakosea.
Hapo umenipata.
Pole mzee.
Hapo umenipata.
Lakini wananikasirisha. Mbona Mike anaanza kufanya hapa kama mtoto mdogo?
Nimefanya nini kama mtoto mdogo?
Uwezi jibu tu maswali vizuri.
Achana, mimi mwenyewe najua vile ninashughulikia.
Kwani anakukalia mtoto? Na unamtaka?
Na wewe kwanza hata hufai kuongea saa hii. Hufai kuongea.
We.
Ah, tafadhali.
Rudisha, rudisha uone, rudisha.
Chukua.
Hey!
Acha please, please, sorry.
Nakuambia uache vita. Ni mimi nitakuachia hii mambo yako.
Tulia nani, Amanda tafadhali, tulia. Daktari asiache hii kesi yako tafadhali. Tulia.
Pole, nimetulia. Nimetulia mzee.
Vaa viatu tafadhali.
Pole mzee. Pole.
Unajua ni uchungu lakini mambo itakuwa sawa tafadhali.
Sawa.
Haki mwache kurusha nini maneno hivyo. Mnakasirisha watu wanaanza kupigana tafadhali. Tuongee tu kwa utaratibu maneno ikuwe sawa.
Si ni hao wanawake.
Na pia nataka ukuwe mkweli nani Mike, funguka useme ukweli kulingana na venye unaulizwa, ndio maneno itakuwa rahisi kuliko tupigane hivi bro.
Mimi kwanza kitu yenye sitaki ni wewe unaniuliza uliza maswali. Mimi nataka kujua mzee kwanza afanye maneno yake hapa amalize, mimi nitoke kwa hii shida. Na kwanza bro, unajua kenye napitia saa hizi? Eh?
Napitia nini?
Unajua kenye napitia? Na wewe ndio ulifanya hii maneno kutoka ukuje tu kwa ile nyumba hadi saa hii. Wewe ndio umenikosia hizi shida zote, wewe ndio umeniletea bro. Eh? Kama si wewe, saa hii maisha yangu ingekuwa vizuri sana.
Sasa mimi nimefanya nini? Si, mimi nilikuwa kwa kazi yangu bro.
Sasa umeanza
Nilikuwa nafanya kazi yangu na nilitafutwa na Amanda.
Kazi yako gani?
Ningefanya aje?
Kazi yako?
Kazi yako gani kuja kwa nyumba za watu? Si ungekaa basi hapo nje ama basi mngenipigia simu hiyo time. Sasa hii hujui venye maisha yangu iko ngumu. Hujui kenye napitia. Unajua kenye napitia wewe?
Unajua kijana, wacha mimi nikuambie.
Kwanza acha mzee aongee nisikie maneno yake alafu tumalize hii maneno in peace.
Unajua kuna mambo ingine ambaye ni ya kujitakia wewe mwenyewe. Kuna vitu ambaye hii unaona tu uko unajiingiza kwa shimo. Hakuna uongo ambaye haina mwisho. Unajua utadanganya, utaficha vitu lakini ukweli itakuja kujulikana. Na hata hii uongo ambaye mko mnaficha ambaye mtaki ijulikane, mimi nishajua mambo yenyu yote. Na ndio unaona niko najaribu kuwauliza lakini hamtaki kuongea. Na kitu ile mimi nataka niongee, nataka nitoboe mambo yenyu. Hawa watu walisema walipatana kwa muda gani?
Ati muda mfupi.
Muda mfupi. Muda mfupi na itakuwaje na wako na mtoto ya miaka 9?
Eh?
Mtoto wa miaka 9 ni mgani?
Ngoja.
Mtoto wa miaka 9 ako wapi? Ni mgani?
Mtoto mgani?
Na nini daktari?
Mgani?
Wawili pamoja?
Hawa watu wako na mtoto nyumbani wa miaka 9.
Nani ako na mtoto?
Jesus.
Mtoto mgani?
Hawa watu walijuana kutoka kitambo.
Hawa wawili. Na wako na mtoto wa
Na miaka 9.
Mtoto mgani?
Huyu mtu alikuambia ako na miaka ngapi?
Mike ako 26, Cate ako 24.
Hata ukiangalia tu hii sura inakaa 26.
We mzee,
Huyu mtu ako 36 aka na
fanya kitu ilikuleta hapa. Hiyo mambo ya watoto sijui nini kuleta nini nini sijui.
36. Mike nyamaza.
huyu mtu ako.
Uko na miaka ngapi?
Mike uko na miaka ngapi bro?
Ona niko na miaka ngapi?
Miaka yake inahusu na nini? Miaka yake inahusu na nini?
Kuna 36 years bro.
36 natoa wapi?
36.
Alafu mko na mtoto na Cate. Mtoto wa miaka 9.
Mtoto mgani? Mtoto mgani?
Mtoto mgani kwani mwenye naonanga nyumbani ni wa nani?
Mambo ya
Daktari,
Hata huyu
mtoto.
huyo mtoto
akisema anaenda nyumbani hizo mara mbili kwa hiyo
Mtoto anatoka wapi sasa
daktari nani
anatokanga huko.
hapa?
Amanda, tunataka tujue mtoto ni mgani? Ni ule mwenye mlikuwa mnazungumza na mama yake ama daktari mtoto ni mgani?
Ndio nashangaa.
Huyo mtoto tu ambaye anajua huyo tu mmoja ambaye huwa unaona huyo ni hao mtoto.
O mwenye sasa unaonyeshanga Amanda kusaidia.
We mzee, mimi sina
Mimi sina mtoto.
Mayo.
Mimi sina mtoto mkubwa.
mtoto mimi.
Mimi ukiniangalia hivi nakaa kuwa na mtoto.
Mzee, naomba tutafute tu hizo document zipatikane, mimi achana na mimi bana.
Mimi sina mtoto. Mimi sina mtoto.
Mambo ya watoto sijui miaka sijui imeanza kutokea wapi sasa.
Tena watoto inahusu nini?
Ah, sasa
Watoto inahusu nini?
Sasa hiyo inaingilia wapi kwa hii story ya madocument?
mnaruka mtoto. Mnaruka mtoto kwa sababu mmesikia nimejua, si ndio?
Mtoto mgani?
Hapana, mtoto anahusu wapi na documents?
Nimeishi kujua ni ndugu ya huyu
Last born wa nani?
Umeleta daktari akutafutia documents ama
mdogo.
Eh?
akwambie kuhusu watoto?
Mpaka mamake ananiambia oh viatu, oh uniform, oh natuma nikijua ni brother ya nani huyu.
So mtu anakaa na huyo mtoto.
Kumbe nyang'au ya mtu, kumbafu ya mtu ni mtoto wake nalelea.
Mtoto mgani? Huyo si mtoto wangu, ni ndugu yangu.
Wewe, si mtoto wako ni mayai za nani, mayai za nani?
Ni ndugu yangu.
Ulienda ukokota mayai ukaenda ukaekea huyu Cate akakuzalia. Eh?
Uliniona nikizaa?
Mtoto ni wa nani? Si ni
Sina
Si nimekuambia mtoto ni wa
wawili ni mtoto wenu?
mtoto, hakuna mtoto.
ndugu yangu.
Mimi sina mtoto.
Eh, ndugu yako mgani?
Huyo ndugu yangu mwenye unajua.
Tena ni ndugu yako.
Mgani?
So anasema ni ndugu, wewe ulisema uliambia Cate kwamba ni ndugu yako wewe. Tena ni ndugu nini, mtoto wa ndugu yako.
Eh.
Mbona bro unaanza
From being your brother.
Nimesema ni mtoto wa ndugu yangu.
kujichanganya? Walisema kwamba ni last born wenu, sasa daktari amesema kwamba ni mtoto wako
Mtoto wa ndugu
Ah, huyo ni
na Cate.
yake ni kama mtoto wake.
mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu.
Ndugu yake mgani na ni mwenye
Eh,
Mtoto wa ndugu yake ni kama
alikufa
wewe ni mtoto wa
mtoto
hata
ndugu yangu.
wake.
huyo mtoto ako na miaka ngapi? Ndugu yako si alikufa tu juzi.
Eh?
Na si mtoto wa ndugu yake ni kama mtoto wake.
3 years hata zijaisha.
Ni mtoto wa ndugu yangu. Wewe jua tu hivyo.
Hiyo mambo ya watoto sijui mmeleta aje hapa mzee. Si tafadhali ufanye kitu imekuleta hapa.
Ndugu yako si alikufa miaka 3 ndo zinaisha.
Mzee, tafadhali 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 naomba tu ufanye kitu ilikuleta hapa. Wewe ni kama unaanza kuharibu maneno hapa saa hizi.
Wewe unasikiza nini?
Mimi yenyewe
Mtoto wa miaka 9. 9.
Hiyo mambo ya mtoto.
Umemwona?
Kwani nimekuwa nikiangalia nani kwa video calls?
Wewe mtoto wa brother yake, wewe mtoto wa ndugu yake.
Kwani usijaiona?
Mtu wa ndugu yangu.
Mimi kitu ile nataka, mimi nataka muongee ukweli. Na mambo yenu yote mimi najua. Mambo yenu yote ambayo mnaficha mimi najua.
Sasa umeanza kusema mambo ya ukweli. Si uwafanye tu kitu
Wacha aseme ukweli yote, tumekuja hapa juu ya ukweli.
yenye tumekuja tumejua.
Endelea kuzaa, zaa kabisa.
Na hawa watu walijuana kitambo na hata kukuja kwa maisha yako, hii yote ilikuwa mipango ili wakuja wapate kitu ile wanataka.
Hata hiyo zaa. Hey!
Ulikuweko tukipanga.
Wewe mzee ni kama wewe ni mkora tu fulani wa hapa Nairobi.
Ulikuweko. Alikuwa tukipanga.
Utafanya.
Alituona. Ulikuweko.
Hizo vitu zote kwanza mimi najua tu mzee ni kama unadanganya.
Mike na Cate nyinyi ni
Alituona.
Wapenzi.
Wapenzi mmeoana kwa muda mrefu sana.
Dealers.
Alituona.
Mnapanga tu vile
Achana huu mzee. Mzee, tafadhali shughulikia mambo ya document, mi mambo ya sijui nini sijui nini, hiyo ni uongo kabisa. Na kwanza wewe mzee, wewe ni kama ni mkora. Wewe ni mkora wewe mzee. Kuna kitu kingine. Wewe ndio umemleta hapa.
Usimuite mkora.
Tumekuja hapa kusikiza kesi. Unajua mimi naweza toka niende hata.
Si utoke. Kwani tunakuweka? Toka. Juu tushajua uko na mtoto na huyu ni kinyangarika wako pia unataka kututishia maisha.
Daktari, Mimi ningependa
Utaenda, si uende.
Nitaenda.
kujua.
So nenda.
Hapana bro, usiende. Ningependa kujua watu walioana kwa muda gani.
Acha nitake kujua ukweli kwanza.
Hawa watu ndio niko nawaambia wamekaa kwa muda zaidi ya miaka 12. Na huyo mtoto ambaye wako naye na hawa watu hata hii vitu yote ambayo ilikuwa inaendelea hapa ilikuwa tu michezo wanawachezea, na ndio unaona hata mimi jana niliambia huyu mwanamke aondoke.
Mchezo unaona wapi mpira?
Sababu mambo yao mimi nilikuwa nimeona. Na sababu wanaendelea kupingana, kuna mambo mengi ambayo nataka nitoboe. Na kama mtakuwa tayari niongee tu kila kitu.
I'm very ready.
Sababu nimeona si watu ambao wako tayari kukubali makosa yao.
Hawezi.
Na si watu ambao wako tayari kuongea ukweli.
Mimi mzee, mimi nao nishakubali makosa yangu.
Daktari, kabla hujatoboa maneno nataka kutoboa, mimi nataka ni ujue nani huyu nani Mike ako na bibi mwingine ushago.
Bibi ambaye ako naye ni huyu hapa.
Ni huyu ndio alikuwa anasema bibi ushago, mama yake alisema kuna bibi ushago ni Cate.
Mzee ni muongo.
Mimi si bibi.
So kwa hivyo Cate na mama Mike wanajuana daktari?
Hao watu wanajuana tu.
Wanajuana.
12 good years.
Mimi ni bibi wa Nairobi, acha kuniita bibi ya ushago. Mimi ni bibi wa Nairobi.
12.
Mtaani.
Football team nzima na substitute wa goalkeeper.
Na daktari nikuuliza Cate ako na miaka ngapi?
Mtu ni mkubwa, ako 35.
35.
Na huyu ako 36.
Huyu ako 36.
Nilifika 35 lini?
We mzee, sa mambo ya miaka na sijui nini sijui nini. Fanya kenye ilikuleta hapo. Kwanza wewe ni mkora fulani hivi nakaa.
Nilifika 35.
Yaani Mike uko na miaka 36. Umejuana na mwanamke for 12 good years. But mnanidanganya ni 9 months.
Kudanganya
Mko na mtoto wa 9 years.
Mzee, fanya kitu
Mniambie chenye imewaleta hapa kwa hii dunia sasa.
Sijui nini. Wewe fanya, tafuta hizo documents za huyu madam apewe. Aende. Juu mimi sitaki maneno mingi saa hii.
Kijana, wacha
Juu saa hii nimejaribu.
Unasimamia nani huyu ni mzee?
Wacha Wacha nikuambie kitu kijana.
Ukae chini.
Document gani?
Mpatie documents
Na mkiendelea kuongea hapa mimi nitawatandika nyi wawili.
Utatandika.
Ukae chini tusikize.
Unajua nimekuwa lenient sana kwako hadi unaona yani siwezi kupiga.
Kuja unipige. Ala. Kuja.
Nikuje.
Sasa siamki kuja.
Bro, kachi.
Free space, kuja.
Bro.
Ah, huyu mwanamke ni kama ananiingilia sana bro. Ah, we.
Wewe ni mwanaume.
Ona bro.
Kuja.
Ati
Kuja.
Bro.
Kuja.
Bro, tafadhali.
Ananirusha rusha aje mdomo na mimi mwanaume. Mimi ni mwanaume bana. Mimi ni mwanaume bana.
Tafadhali.
Mimi ni mwanaume.
Bro, bro.
Tunasema nini wewe?
Bro, tafadhali.
Wewe unajua usiniingilie sana.
Bro, tafadhali. Huyu ni mwanamke. Unapigana aje na mwanamke sasa bro?
Unaamsha kwa kiti.
Unaanzaje kupigana na mwanamke bro? Hapana, kaa tu chini. Punguza hasira bro, tafadhali. Acha mambo ya
Lakini mbona arusherushe mdomo hivyo? Si atulie.
Ni yako.
Achana na yeye Amanda.
Mpatie
Atulie apewe mavitu zake aende huko.
Malizane.
Tumekuja hapa, mimi nimekuja hapa na heshima yangu kukusikiliza.
Mimi napatia mzee heshima ndio maana sitaki kupigana saa hii.
Vitu zake hizo,
Lakini wewe
Tupatie documents tu muende.
okay, vitu zake hizo anapeana, anazipata aje?
vitu gani?
So unasema apewe vitu zake.
Mimi hakuna kitu niko nayo, ningekuwa nayo singempatia. Kwanza siangalia hapo huyu mzee si ndiye ameleta amuangalie hizo vitu.
Sasa nani
Na mzee mwenyewe anaanza kuongea mambo ya
Vile unajifanya uko na
ukisema apewe.
mamiaka hapa, sijui analeta nini, ati niko na mtoto sijui wapi.
Mi nikuulize Mike, ukisema apewe, apewe na nani vitu zake?
Na huyo daktari ameleta.
Si apewe na huyo daktari ama sijui nani anampea, ama wewe labda ndio uko nayo.
Ambaye na huyo daktari.
Nyinyi ndio mnajua hizi mpango zenu. Nimekuja hapa tu juu niko na kaheshima kadogo kuwasikiliza. Lakini nyinyi mnaanza kupayuka payuka.
Kaheshima kadogo.
Si tutulie basi tusikie.
Kaheshima kadogo.
Mimi kitu ile nataka tukue na utulivu, sababu kuna mambo mengi ambayo nataka niongee.
Hata ungekuja na hiyo heshima tulikuwa tunataka yako. Yangu inatosha.
Mimi nataka tukue na utulivu, kila mtu atulie, sababu kuna vitu ambayo unajua niko najaribu kuangalia na nimekuwa nakamata mita polepole. Sasa kitu ile mimi nataka ni utulivu, na mimi sitaki vurugu, sababu mambo ambayo niko enda kuongea hapa inatuhusu sisi wote, sababu ni mambo mazito. Ndio maana nataka kila mtu atulie ili niweze kuwaelezea nini na nini. Kitu ile mimi nauliza, sababu mimi nataka sasa hii chapter ambayo niko naingia ni
Tuongee about documents kwanza.
Si unyamaze Mike.
yes. Sasa huyu Cate, nimekuja upande wako, umesema
Mimi pande yangu inahusu nini Amanda na huyu? Pande yangu inahusu nini hapa? Si mi topic, topic ni documents. Topic ni huyo na huyu na documents.
niko upande wako sababu hii mambo inakuhusu wewe.
Mi si topic. Wacha kunifanya topic. Mi si topic.
Hii mimba ambayo uko nayo ni ya muda gani?
Niko na mwezi moja.
Na kwa huyu kijana umekaa naye hapo, kwa hiyo nyumba ulikuja lini?
Nimekaa na yeye miezi 9.
Niko nauliza tu, kwa hiyo nyumba mwisho umekaa hapo lini? Unajua hata kama huyu kijana naye hesabu tu rahisi inakushinda. Hesabu tu rahisi, kupiga tu hesabu rahisi imekushinda. Nataka niulize tu huyu kijana, hiyo hesabu tu, huyu mwanamke amekaa hapo kwa muda gani?
Wiki 3.
Wiki 3.
Na mwezi iko na wiki ngapi?
Nilikuwa nakuja tunaonana na naenda. Nilikuwa nakuja tunaonana tunaenda, lakini wiki za mwisho 3 nilikuwa nakaa hapo.
Hata kama hesabu inashinda watu. Yeah.
Sasa mzee nikuulize, hiyo inaingilia wapi hiyo mambo ya wiki 3 kukuja sijui nini?
Wewe Mike unajua nashanga unaongea nini? Si unyamaze tumalize hii kitu.
Si ndio nanyamaza?
Na si unyamaze.
Lakini sasa akianza kusema sijui mambo ya
Tuache wewe ni Cate ndo unamjibia maswali. Shut up bro.
sasa hivyo ndio atapata
Shut up.
Mimi hata nashangaa mimi ni topic aje?
document ama?
Kwa nini mimi nauliza maswali?
Wewe si ujibu tu maswali unaulizwa simple and clear.
Mimi nakaa document. Nakaa document. Ai?
Yeah.
Kuna mtu ambaye nataka niulize tu swali. Kuna mtu anaitwa Joe, unamjua?
Nani huyo?
Nataka niulize huyu
Amanda.
Mimi
Nani huyo?
Amanda, unajua mtu anaitwa Joe.
Kuna mtu anaitwa Joe.
Joe.
Joe
John mganga mwingine.
si mganga. Joe is my ex.
Ni nani? Yes, unaona sasa? Si unaona?
Ex.
Ex.
Yes.
Na ex ameingilia wapi hapo?
Ndio maana anakufukuza ndio amlete. Ndio maana anakufukuza ndio amlete.
He?
Anakufukuza ndio amlete.
Unajua nini kuhusu huyo mtu?
Mzee endelea. Ex wake amefanya nini?
Unajua nini kuhusu huyo mtu?
Okay, mbona tunaongelelea my past?
Ndio maana nasema mko out of topic.
Sababu iko inahusiana na hii mambo ambayo iko hapa.
Inafaa kuwa document. Mzee, ongelelea documents, achana na mambo ya watu. Ongelelea documents.
Ah ah.
Daktari, Joe amefanya nini?
Mzee, naomba useme hiyo maneno nini inaendelea? Huyo ndiye ako na documents, ndio? Document zako ushapata. Mimi naweza enda.
Kaa tu chini bro.
Oh, nadhani Joe ni nani?
Aha, kaa tu chini.
Mimi naweza enda juu document ashapata.
Oh.
Hapana, kaa tu chini.
We mzee, si huyo ndiye ako na document?
Hajasema kwamba ndio ako na documents. Kaa tu chini tusikize.
Naomba tu ukae chini sababu unajua naona unapiga mdomo sana na hii mambo itakunyamazisha tu ambaye iko hapa. Hii itakunyamazisha.
Si uko na mambo mingi.
Itanyamazisha aje?
Inakunyamazisha na ex wa huyo.
Hii mambo ambayo iko hapa
Si uache wakae. Muache arudiane na ex wake wakae.
Mzee endelea kuongea.
nataka tu wewe Mike, nataka uulize huyu mwanamke yako wanajuana aje na Joe.
Hey.
Joe.
Muulize tu hiyo swali.
Joe mmoja. My Joe ex.
We Joe ni nani sasa?
Cate, unajuana na Joe?
Joe ndiye ako na documents, ndio?
Wacha Cate atujibu hii swali. Cate, unajuana na Joe mwenye unasema hapa?
We mzee, si umesema Joe ndiye ako na documents?
Hapana. Haumjui?
Sijaimsikia.
We, umesikia Joe ndiye ako na documents. Mimi naweza enda.
Umesikia akisema Joe ndo ako na documents.
Wacha tusikie kutoka kwa daktari tafadhali na ni Mike.
Muulize tu hiyo swali tena, hiyo ndio nataka jibu hiyo swali, wanajuana aje na huyo mtu ambaye anaitwa Joe? Nataka tu uambie huyo kijana.
Cate, tujibu, unajuana na Joe?
Namjua anifanyie nini? Tusaidiane naye nini?
Pia wewe unajua Joe.
Namjua wani? Namjua aje? Ananisaidia na nini?
Joe ni ex wa huyu tena wewe unamjua.
Namjua tusaidiane na yeye tufanyiane nini na yeye?
Kwa hivyo unamjua?
Mimi simjui. Ananisaidia na nini?
Oh.
Nitaweka kwa mfuko nimbebange? Simjui.
Sababu umekataa, mimi nataka hii mambo yote niweke wazi. Nataka huyo Joe nitafutane na yeye akuja hapa sababu kuna vitu mingi ambayo nataka ifunuliwe hapa leo. Na mtashangaa sana mambo ambayo iko hapa. Mimi nataka huyo Joe afike hapa ili mambo yote yaanikwe wazi.
Hey.
Najua mimi huwa napenda kufanya vitu kwa vitendo. Mtu asiseme anaonewa na mdanganyia.
Sasa umesema ati Joe anajuana na huyu na tena ni wanajuana na huyu.
Mimi
Wewe mimi unasikiza mambo ya huyo mzee, mimi najua naye wapi?
wewe nyamaza tu.
Kwa hivyo daktari, unataka utuletee Joe hapa.
We
Ndio ili mambo mengi.
kwanza hebu nielezee Joe ni nani? Joe unajuana aje na Oh, we umeambiwa mzee umesema Joe ndiye amechukua document.
Unaelewa kitu hapa Amanda? Kuna kitu unaelewa?
Mnaleta Joe mgani?
We mzee.
Sana ameuliza Joe
We.
Joe mmoja anarudi kufanya.
ex wako. Tunataka tusikie daktari ndiye amesema.
Tuliachana naye anakuja kudu.
Ni kama wewe ndiye alichukua document zako.
Anachukua aje na nilimwacha? Wewe ndio ulimpea access.
Sasa mzee amesema hivyo.
Wewe ndio ulimpea access.
Mzee amesema Joe ndiye amechukua document zako.
Mzee hajasema kitu kama hiyo.
Hajasema alichukua document.
Mzee umesemaje? Hebu kwanza nimsikize.
Amesema anataka kuita Joe.
Wacha atuletee tusikie kama ni yeye ako
Na anampata aje?
We mpatie document.
nazo basi.
Anakuja hapa kaa nani?
Patiana documents, Mike.
I have nothing to do with Joe.
Na wewe unaongea na unajuana na Joe. Unajuana na Joe aje?
Uko na namba ya Joe?
Namjua.
Mbona nikuwe nayo? Nilidelete kitambo.
Wacha daktari atuletee
Why should
Unasema mambo ya
basi.
I have it?
mzee.
Wacha daktari atuletee.
Lakini Joe should not come here. Anakuja kudu.
Wacha tuone daktari ndiye amesema.
Wacha huo jamaa kuje hapa ndio tusuluhishe hii maneno haraka haraka. Juu yeye ndiye ako na document.
Daktari unatuletea Joe?
Wenyewe naomba tu mtulie. Hiyo kazi mniachie mimi, sababu najua naona hii kesi inaleta mchanganyiko, lakini nataka niinyoroshe inyoroke mambo yote.